Filamu ya leo imeanza kwenye kipindi cha televisheni, kwenye talk show ambapo tunamuona mtangazaji akiwa anamuinterview bwana mmoja anaitwa Namsu. Na huyu Namsu alikuwa ni mwanahabari wa habari za uchunguzi, yani kwa Kiingereza anaitwa investigative reporter. Yani yeye anadili na zile habari zinazohitaji uchunguzi wa ndani, mfano mauaji na nini na vitu kama hivi. Na jamaa naye alikuwa na TV show yake ambayo ilikuwa ni famous sana. Sasa katika interview hiyo, director wa ile show akaingilia kati kati show iko hewani bwana, na kusema kwamba show inaishia hapa hapa, haitaki kuendelea. Akasema uchunguzi ambao amekuwa akiufanya bwana Namsu ulikuwa ni fake, na wakiwa wako live pale akaanza kuongea vitu vya ajabu na kumkandia Namsu vibaya mno. Na director akasema ili waweze kulinda picha, yani sura ya kampuni yao, inabidi sasa Namsu afukuzwe kazi. Yani kwa point hiyo maana yake Namsu alikuwa anafanya kazi kwenye televisheni hii na alikuwa na kipindi chake cha habari za uchunguzi, lakini pia alikuwa leo anafanyiwa interview na kipindi kingine. Sasa bosi wao akasema Namsu inabidi afukuzwe kazi kuanzia hapo kwa sababu habari zake ni za mchongo bwana. Sasa ukawa umeshapita mwaka mzima, baadaye tunamuona Namsu akiwa amefuatwa tena kwenye TV show ile ile ambayo alifukuzwa, na wanamtaka arudi tena kufanya kazi pale. Lakini jamaa akagoma, akakataa, akasema mimi siwezi tena. Lakini director akamlazimisha kwelikweli na kumwambia kwamba kutakuwa kuna mabadiliko sasa hivi. Sasa hivi utasimamia show inayohusiana na mambo ya ghosts. Yaani kwa Kiswahili maana yake mizimu. Kudadadadeki. Yaani wale watu waliokufa wale, wakiwa wanawatokea watu ndo wanaitwa maghosts. Sasa ndo show hiyo sasa hivi jamaa atakwenda kuisimamia, yani atakuwa anaiendesha kwenye hiyo televisheni. Sasa kwenye yale maeneo ambayo yanaonekana yana hiyo mizimu, wanaita haunted locations, yani maeneo yaliyoasiliwa yanayowindwa na hayo manini maghosts. Kusema kweli jamaa alikuwa ana struggle, yani ana shida ya pesa kwa kweli, kwa sababu hajafanya kazi mwaka mzima na imekuwa ngumu yeye kupata kazi kwa sababu walimharibia kweli kweli, hadi televisheni zingine zikawa hazimtaki tena. Namsu akakubali bwana, huku akiwa na sita hana uhakika. Baadaye akatoka na kwenda kwenye ofisi ya director bwana, ambapo akawa ameonyeshwa idea nyingi sana za story ambazo anaweza kuzikava, na pale akawa amepewa assistant ambaye alikuwa ni dada mmoja hivi mrembo mrembo hivi yani. Si unajua sisi wazee watoto warembo ambaye huyu dada atakuwa anamsaidia bwana Namsu kwenye kazi zake bwana. Namsu akaenda akaangalia files nyingi sana ambazo amepewa na bosi wake bwana, lakini kusema kweli hakufurahishwa hata na file moja. Kwamba zote stories zilizokuwa pale zilikuwa hazimpi kabisa kipindi ambacho angeanza nacho. Lakini akati anaendelea kuangalia akameona kuna kinotebook fulani hivi kidogodogo, kidiary. Akaanza kukisoma kile kidiary. Akati anasoma kile kidiary akaanza kuona vitu bwana. Na kwenye ile diary kuliandikwa story ambayo inamzungumzia msichana mmoja anayeitwa Sua, ambaye inaonekana alilazimishwa kukamatwa na akateswa kweli kweli. Sasa jamaa akaamua kwenda kwenye ile hospitali kwenda kuitembelea na kuangalia ni nini kweli kinachoendelea. Na hii ndo ikawa project yake mpya. Anataka sasa kuonyesha ukweli mzima wa ile story. Sasa siku iliyofuata bwana Namsu akawa ametoka yeye pamoja na crew yake nzima, wakawa wameenda pale hospitalini bwana. Walipofika pale wakaanza kushuti vipande vya kutishatisha kwanza kwa ajili ya intro ya show yao bwana. Si unajua tena. Ili kuwatishia kwanza audience, yani watu watakuwa wanaangalia show yao bwana. Lakini muda mfupi baadaye kuna mtu ambaye walikuwa hawamjui akawa ametokea pale, akapokonya kamera na yule mtu akaanza kukimbia bwana. Sasa akati anakimbia ghafla wakamkuta amezubaa ghafla sehemu kwenye kona, kwenye ngazi hapo. Na ghafla bwana jamaa akapoteza fahamu bwana. Sasa walipokuja kumwangalia vizuri wakaja kugundua kwamba mwili wa jamaa wote umeungua kweli kweli. Wakamchukua yule jamaa na kumkimbiza hospitalini haraka kweli kweli. Walipofika hospitalini, Namsu akawa amegundua kwenye mkono wa jamaa kulikuwa kuna tattoo moja hivi kama bawa la malaika au la ndege. Na akawa amekumbuka pia mchoro ule ule wa ile tattoo ulikuwa kwenye ile notebook aliyokuwa anaisoma bwana. Sasa alivyoanza kuisoma ile diary akaanza kugundua vitu bwana. Akasema huyu jamaa anaitwa Dong Sik.
Yani huyu jamaa ambaye ameungua. Na huyu jamaa alikuwa ni nurse ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye hospitali ya vichaa, yani kama Milembe fulani hivi ya huko Korea. Na huyu jamaa ndiye aliyemsaidia Sua. Sua ndio yule mtoto aliyekuwa ameandika hii notebook inaonekana. Sasa Namsu alivyoanza kumuuliza huyu jamaa bwana Dongsik kuhusu hii diary, Dongsik ghafla akaanza kubadilika bwana. Machozi akaanza kumdondoka na ile monitor, ile screen ambayo inaonyesha mapigo ya moyo ya hospitalini ikaanza kupiga kwa haraka kwelikweli. Siku inayofuata yule msaidizi wa Namsu akawa amekuja na habari pale kwa Namsu na kumwambia kwamba nimefanya uchunguzi kidogo ambayo inaonekana kwamba Dongsik kweli alikuwa anafanya kazi kama nesi kwenye ile hospitali, na pia kilichosababisha moto lile eneo halijulikani mpaka leo, na kuna habari ndogo sana ambayo inaelezea ni nini kilichotokea. Yaani kiufupi ni kwamba hakuna habari yoyote ya msingi ambayo inaweza kawasaidia kuonyesha ni nini kilichoendelea mahali pale. Sasa baada ya pale bwana Namsu akaanza kufuatilia bwana kwenye internet ili aweze kupata habari zaidi ya kumuhusu yule binti, yani Sua bwana. Baadaye akawa amekuja kugundua kwamba siku ya tukio kulikuwepo kuna bwana mmoja ambaye yuko serikalini huko, afande afande hivi, ambaye anaitwa bwana Bongju alifariki bwana. Na baada ya kifo chake huyu bwana Bongju, nchi nzima ikawa inamlilia kwa sababu alikuwa ni kiongozi aliyekuwa anapendwa kwelikweli, mwanasiasa, yani mwanajeshi, sijui wanajua wenyewe. Na kwa sababu ya kifo chake kilifanya hii kesi ya Sua isiende mbali, ikawa imefunika. Unajua kama ile wanasema Diamond akitoa nyimbo yake, nyimbo za wasanii wadogo wadogo zinafunikwa, inaenda trending vibaya mno. Sasa habari ya Sua ikawa imefichwa kabisa na habari ya huyu kiongozi bwana. Sasa bwana Namsu wakati anaendelea kufanya uchunguzi wake akawa amejua kabla ya kifo cha Byungju, mke wa Byungju alikuwa amefariki, na siku ambayo mkewe amefariki, mtoto wa Byungju Sua alimuua baba yake. Sasa umeona kumbe huyu Sua pia ni mtoto wa nani? Wa bwana Byungju bwana. Sasa Sua baada ya kumuua baba yake ambaye hakuwa baba yake mzazi, kumbe alikuwa ni baba yake wa kambo. Sasa Sua akawa amekamatwa, na kulingana na matatizo aliyokuwa nayo Sua, alikuwa na matatizo ya kiakili, alikuwa haijakaa sawa sana akili yake according to wanavyosema. Wakawa wamemchukua na kumpeleka kwenye uangalizi wa vichaa, yani Milembe, ambako huko bado anaendelea kutibiwa mpaka sasa. Sasa siku inayofuata Namsu akatoka na kwenda kumtembelea Sua kule Milembe bwana, na alipofika kule akanajaribu kutaka kuongea naye, akatoa ile diary na kumuonyesha Sua na kumuuliza Sua, hii diary kwa nini uliandika? Lakini Sua hakuongea chochote. Baadaye jamaa akampa business card yake na kumwambia utanipigia ukiwa unataka kuongea na mimi. Jamaa akaondoka bwana. Na Namsu baadaye akiwa na msaidizi wake akamuomba kwamba amkusanyie files zote ambazo zinahusiana na kesi hii, kwa sababu yeye anataka kuzipitia na kujua ni nini kinachoendelea. Lakini zaidi ya yote anaamini au anahisi kwamba Sua hakumuua baba yake wa kambo. Sasa siku inayofuata msaidizi wake na bwana Namsu akawa ameleta mafaili mengi kwelikweli, na Namsu akaanza kuyapitia yale mafaili moja baada ya jingine, na kwenye zile files akawa amegundua kwamba yule Chief Byungju, yani baba yake na Sua, alikuwa ni baba yake wa kambo na Sua, na baba yake mzazi na Sua alifariki akati Sua ni mtoto mdogo sana. Namsu akaamua tena kumtembelea Sua bwana, na akaamua kufanya naye interview. Akiwa pale anamfanyia interview, akamuuliza, tafadhali naomba unielezee stori yako nzima, kwa nini uliamua kumuua baba yako? Mwanzoni Sua hakutaka kuongea kabisa, lakini baada ya muda kidogo bwana Namsu akawa amembembeleza sana, na Sua akaamua kuongea sasa. Akasema sasa nitakwambia stori yangu. Sua akaanza kusema kwamba siku moja nikiwa sehemu fulani kwenye mizunguko yangu nikavamiwa haraka na watu wasiojulikana wakaniteka bwana, na walivyoniteka wakawa wameniingiza kwenye ambulance, wakawa wamenichukua moja kwa moja na kunileta Milembe, yani kwenye hospitali ya vichaa. Lakini baada ya muda director wa hospitali ambaye anaitwa Hyung Sik akawa amemwambia Sua kwamba wewe ni mpuuzi sana na umeletwa hapa kwa sababu uje utibiwe. Sua akawa amekataa kwamba mimi sio mgonjwa, mimi sijachanganyikiwa, sio kichaa. Na yule jamaa akaendelea kumwambia kwamba wewe ni kichaa, umechanganyikiwa. Jamani huyo hebu mwekeni sawa kwa sababu uchizi wake unaongezeka. Lakini Sua alivyoendelea kubisha pale, manesi wakaanza kumpiga bwana, wakampiga Kweli kweli na kumlazimisha kumnywesha dawa. Sasa miongoni mwa wale wafanyakazi alikuwepo jamaa mmoja alikuwa na roho nzuri kweli kweli. Na huyu bwana alikuwa anaitwa Dong Sik. Yani yule jamaa ambaye aliungua pale mwanzoni kama mnapakumbuka. Sasa siku moja Dong Sik alivyomtembelea Sua ili ampatie dawa, Sua akawa ameona hii ndio chance ya kumuomba jamaa amsaidie bwana. Sasa Dong Sik akasema kwamba najua kwamba wewe sio kichaa, lakini mimi siwezi kukusaidia mama. Hata kama ninataka kukusaidia ninataka kweli kweli, lakini huo uwezo wa kukusaidia mimi sina. Sasa Sua akaandika namba kwenye kipande cha karatasi, akasema tafadhali naomba uwasiliane na huyu bwana. Lakini wakati wale wanaongea, kumbe kulikuwa kuna nesi mwingine karibu alikuwa anasikia kinachoendelea pale, na akawa ameona interaction yao. Jamaa akaanza kuwa na wasiwasi nao na kuanza kuwazingua, ninyi mnaongea nini hapa? Sasa Dongsik akawa amepagawa baada ya kumuona jamaa kwamba yeye anaongea vizuri vile na chizi bwana. Basi jamaa akainuka haraka na kuondoka pale kumwacha yule jamaa bila kumjibu chochote yule nesi mwingine bwana. Sasa Sua akawa amekaa pale hospitalini kwa siku kadhaa, akawa ameonana na mwanamke mwingine ambaye ni chizi kabisa ambaye anaitwa Mio. Na baadaye sasa Sua akaamua kutoka na kwenda kwa daktari kumwambia dokta, naomba unisaidie, mimi sio chizi, tafadhali naomba unitoe humu ndani, mimi ni mzima, ninachokwambia ninakijua. Lakini dokta akamwambia sawa, nimekuelewa, lakini nakuomba unywe dawa on time ili uweze kupona haraka, nikuachie. Akasema nipone haraka vipi wakati nimekwambia mimi sio chizi dokta, eh? Sasa baada ya hapo Namsu akaanza kumfanyia uchunguzi yule dokta bwana. Baada ya kusikia ile story nzima kutoka kwa Sua, na akawa amekuja kugundua kwamba yule dokta na Chief Byungju, yani baba wa kambo, walikuwa ni marafiki wazuri sana. Na wakati investigation zake zinaendelea, jamaa akapata habari moja nzito sana kwamba kulikuwa hakuna rekodi yoyote ya mgonjwa aliyekuwa anaitwa Kongsua, wala huyo mgonjwa kupelekwa pale hospitalini. Yani Sua huyo mwenyewe binti yetu, alikuwa hajaandikwa wala kuorodheshwa kwenye daftari ama kompyuta yoyote ya ile hospitali bwana. Sasa na pia jamaa kama amejifunza kwamba kabla mama yake Sua hajafariki, mali zote zikawa transferred kwenda kwa Bongju, yani baba yake na Sua wa kambo bwana. Lakini pia kama amegundua kwamba kuna habari nyingi sana za hovyo hovyo kwenye ile hospitali ya vichaa, kwa sababu Byungju alikuwa ni kiongozi mkuu wa juu kabisa kwenye polisi. Sasa ilikuwa ni ngumu sana kumfuatilia kwa sababu mambo yake alikuwa anayazibaziba kipolisi. Yeye na mapolisi wenzie akiongea nao wanamsaidia kuharibu maovu yake bwana. Sasa siku inayofuata tena jamaa akaenda kuonana na Sua tena. Sua akaendelea kumwelezea story ilipokuwa imeishia last time. Akamwambia siku moja alikuwepo mwanaume mmoja kwenye chumba cha pili ambako mimi nilikuwa nimefungiwa, kwa sababu tulikuwa tunafungiwa kwenye vyumba vyetu kwa sababu sisi ni vichaa. Na huyu jamaa akawa ameniambia kwamba yeye anajua namna gani Sua anaweza akatoroka mle ndani. Sasa Sua baada ya kusikia ile habari akamuomba yule jamaa amuelezee, naomba unisaidie, hiyo njia iko wapi? Mimi nataka nitoroke bwana. Na yule jamaa akamwambia kwamba kuna mlango wa siri kwenye chumba cha dokta kule, na ukifika kule kirahisi kabisa unaweza ukatoroka hapa hospitalini ukaenda ukafanya maisha yako bwana, lakini nitakwambia password pale tu ambapo utakutana na mimi peke yetu, yani mimi na wewe tu tutakapokutana ndipo nitakapokuambia password. Sasa siri inayofuata tunakuja kumuona mkuu wa hospitali, kumbe amekuwa akifanya upuuzi bwana. Amekuwa akimuita yule mwanamke mwingine yule, yani Mio, kwenye chumba chake bwana, na kujifanya kwamba anamtibu, lakini bwana jamaa alikuwa anakula mzigo bwana, anamwaga mayonnaise mbaya yani. Sasa upande wa pili, msaidizi wa Namsu akawa amepata habari, yani amefuatilia katika uchunguzi wake na amegundua kwamba kuna mwanamke mmoja ashawahi kuishitaki ile hospitali bwana, na ile kesi ilifutwa juu kwa juu na bwana Byungju, yani baba yake wa kambo na Sua. Sasa siku inayofuata bwana Namsu akaamua kumtembelea yule mwanamke nyumbani kwake na kuanza kuongea naye. Yule mwanamke alisema kwamba alimpeleka baba yake kwenye ile hospitali. Ilikuwa ni kosa kubwa sana kwenye maisha yake tangu azaliwe ashawahi kulifanya, kumpeleka baba yake pale kwenye ile hospitali. Huyu mwanamke akasema kwamba ile hospitali ni waovu kweli kweli, hawana utu, hawana ubinadamu. Walimfanyia upasuaji baba yangu na kumuondolea kidney yake, yani kumuondolea figo yake bwana. Na walimfanyia upasuaji bila permission, yani bila ruhusa ya familia. Akaendelea kuongea kwamba nilipeleka kesi na kufungua kesi kituo cha polisi, lakini bahati mbaya polisi wakawa wamekuja nyumbani kwangu, wamenivamia na kunitishia kwelikweli kwamba endapo nitaendelea kuzungumza kuhusu hii kesi basi maisha yangu pia yatakuwa hatarini. Lakini walizidi na kusema kwamba hiyo kesi niliyoifungua ni ya uongo. Imagine polisi wenyewe wanakuja nyumbani kwako wanakwambia kesi uliyoifungua wewe ni ya uongo bila uchunguzi wowote. Akati anaongea hayo maneno, huyu mama akawa analia kwelikweli. Anasema nikawa sina choice yoyote, ikabidi tu nipotezee hilo swala. Namsu akiwa na huzuni kweli kweli, akawa ana interest zaidi, yani akawa amepata interest nyingi sana kuhusu hii kesi. Na sasa akaamua kwenda kumfanyia interview tena Sua bwana. Sasa alivyoenda kuongea na Sua, Sua akamwambia siku moja nikawa nimemuita bwana Dongsik, yani yule nesi yule ambaye ameungua pale mwanzoni. Nikamwambia kwamba hivi ulifanikiwa kuipigia simu ile namba ambayo nilikuomba uipigie simu? Dongsik akasema kwamba hapana, sijafanya hivi kwa sababu dokta, yani dokta mkuu alijua kilichotokea na nilimdanganya, lakini kama akijua ukweli unaoendelea basi atatuua mimi pamoja na wewe, na hiyo ndio hofu yangu kubwa kweli kweli. Sasa Sua alikuwa anatamani kweli kweli kutoroka pale, basi akaamua tena kumfuata yule jamaa ambaye yuko chumba cha karibu yake na kwenda kumuomba msaada. Akamwambia tafadhali naomba unisaidie. Sua akatoka na kwenda kuonana na yule jamaa sasa. Lile jamaa bwana likaanza kumfanyia unyanyasaji wa mambo yetu, ile jamaa linataka kumwaga mayonnaise. Sasa Sua akiwa yuko determined, yani anataka kweli apate password kwa ajili ya kwenda kufungua ule mlango aingie kwenye chumba cha daktari, ikabidi avumilie, na jamaa likiwa liko desperate likatoa ile namba bwana. Sasa baada tu ya Sua kupata namba, akalivamia lile jamaa na kulitandika kweli, na yule jamaa kama ameanguka chini na kuanza kuvuja damu. Sasa muda huo baada ya kuona hizo kelele, manesi wakawa wamekimbia na kuja pale kuja kumwangalia yule jamaa. Na kumbe hiyo yote ilikuwa ni mpango wa Sua mwenyewe kwamba jamaa likitoa tu namba au password analitandika ili madaktari na manesi wote waje kumwangalia yeye akiwa anafanyaje, anatafuta namna ya kutoroka bwana. Basi akaamua kutumia ile kama ndo chance yake yeye kuingia chumba cha dokta bwana. Akaingiza password haraka haraka, lakini password ikawa imegoma bwana. Lakini ghafla muda huo Miro akawa ametokea pale. Yaani yule msichana ambaye anafanywaga unyanyasaji na nani? Na daktari bwana. Akamwambia unafanya nini? Sua akasema kwamba Miro, unajua password, nataka kutoroka mimi. Miro akatumia mkono wake kumuonyesha password bwana. Sua alivyoingiza ile password mpya, akafungua mlango bwana, akameingia. Na alivyoingia mle ndani, alivyosogeza kabati, akamegundua kuna mlango wa siri bwana. Oya, akaingia haraka sana. Sasa muda ambao daktari amefika pale, akawa amemuona Sua akiwa anatoroka, kwa sababu lile kabati si kulirudishia tena. Akawa amegundua kwamba huyu binti anatoroka bwana. Jamaa akapiga kelele na kuita watu, lakini ilikuwa ni too late kwa sababu Sua alikuwa ameshatoka kabisa. Lakini bahati mbaya Sua akati anatoka pale, walinzi wa ile hospitali wakawa wamemuona bwana na wakaanza kumkimbiza bwana. Oya, spidi za maana, na Sua akakimbia kwelikweli. Katika kukimbia kwake akawa amejikuta amekutana na gari ya polisi bwana. Akaona huu ndo msaada haraka bwana. Akalisimamisha lile gari la polisi na kuwaomba wamsaidie bwana. Omba kweli kweli. Polisi wakawa wamemchukua na kumuingiza kwenye gari yao bwana. Lakini akawa anajua amesalimika, lakini kwa bahati mbaya polisi wakamrudisha moja kwa moja pale hospitalini tena bwana. Oya, Sua baada ya kuja kurealize akagundua kumbe haya yote ni mpango wa baba, yani baba yake wa kambo bwana. Kwa sababu yeye alikuwa ni chief wa polisi na polisi wote walikuwa wanafanya haya yote kwa kupata maelekezo kutoka kwake. Na mzee alikuwa anafanya haya yote ili kwa ajili ya kuzimiliki mali za mama yake na Sua. Nakumbuka alikuwa ni baba yake wa kambo, maana yake mali za mama yake na Sua zitakiwa ziwe za Sua bwana. Sasa sini na ama inarudia kwenye kipindi cha leo. Tunamwona bwana Namsu akiwa ameamua kwenda kuonana na director, yani bosi wake, na kumuelezea kila kitu kinachohusu ile kesi bwana. Director baada ya kuona ile story ni nzuri sana, akawa amempa Namsu go ahead ya kuendelea kuproduce au kutengeneza ile show bwana, na kusema kwamba hiyo show endelea nayo Namsu, itakuwa ni bonge la show, itabamba kila kona na kila Mkorea ataipenda kwelikweli. Sasa siku inayofuata Namsu akawa ametoka na kwenda hospitalini kwenda kumuona Dongsuk. Kumbuka Dongsuk ndio yule jamaa aliyekuwa ameungua, wakawa wamemleta pale hospitalini ili atibiwe kwanza na vile vidonda vyake bwana. Lakini walishangaa kuona kwamba Dongsuk ametoroka pale hospitalini. Na baadaye Namsu akaamua tena kumtembelea Sua kwa ajili ya interview nyingine. Namsu alianza kumuuliza maswali, Sua akakataa kata kata. Kwa nini? Kwa sababu anasema mnanichanganya tu, mimi sitaki upuuzi. Hii story niyo nahadisia kila siku kila siku kila siku. Sasa Namsu akawa hajui nini cha kufanya bwana. Na baada ya muda mrefu na kufikiria kwa muda sana, jamaa akaamua kuipeleka ile show hewani bwana. Kumbe zile interview zote jamaa alikuwa na rekodi bwana. Sasa show wakati inaanza, jamaa akaa amefungua show na kuambia audience wake kwamba leo nitawaletea story moja kumuhusu Kang Sua, alimaarufu kama binti yetu mpenzi Sua. Na hii story inamuhusu chifu wa polisi Bwana Byungsu pamoja na mambo yake ya hovyo ambayo amekuwa akiyafanya kutumia cheo chake cha chifu wa polisi, na zaidi ya yote kumteketeza maisha ya binti yake, mtoto wa mke wake. Oya, ghafla kila mtu akawa anaiangalia ile show bwana. Kwa sababu kesi ya huyu chifu ni kubwa kwelikweli, ni mtu maarufu kweli huyo chifu wa polisi. Basi reporters wengi kutoka chaneli mbalimbali wakawa wanakimbia na kwenda pale hospitalini kwenda kumfanyia interview Sua bwana. Lakini Sua akawa anakataa kata kata kufanya interviews kwa ripota mwingine yeyote bwana. Akasema mimi siwezi kuongea na mtu mwingine yeyote zaidi ya bwana Namsu peke yake. Siku inayofuata Sua akawa amemwita Namsu, na Namsu akawa amefika pale kwa sababu siku ile iliyopita Sua alikataa. Basi sasa interview ikawa inaendelea, na sasa akasema nitakwambia ukweli wote. Akaambia kwamba Dongsik alipiga ile namba, yani yule nesi yule alipiga ile namba ambayo hiyo namba ilikuwa ni namba ya boyfriend wa Sua. Na kumbe bwana boyfriend wake na Sua alikuwa akimtafuta sana Sua tangu alipopotea, yani alivyochukuliwa siku ile, amekuwa akimsaka kila kona, ameenda hospitali zote hajampata. Sasa usiku mmoja akati dokta alikuwa anataka kumfanyia upasuaji Sua na kuchukua viungo vya mwili vya Sua, boyfriend wake akawa amefika kwenye ile hospitali bwana, baada ya kupigiwa simu akimtafuta Sua bwana. Na jamaa alipofika pale akawa amemuona nani? Baba yake na Sua, yani bwana Byungju. Na Byungju alikuja pale kwa ajili ya kuonana na yule daktari. Lakini muda mfupi baadaye boyfriend wake na Sua akawa ameonana na Dongsik, yani yule nesi yule ambaye ameungua yule. Na huyu nesi akawa amemchukua na kumpeleka kule alikolazwa Sua kwa ajili ya kutolewa viungo vya mwili, yani vyote kudadadeki. Oya, jamaa ikabidi amuokoe girlfriend wake. Na hawa watatu sasa wote wakisaidiwa na yule nesi wakaanza kutoroka pale ili waweze kumuokoa Sua. Lakini kwa bahati mbaya wakiwa njiani wakawa wamekutana na daktari. Daktari akawa amewakamata na kuanza kuwatesa wote watatu. Na kwa sababu hiyo daktari alikuwa amekasirika mno, akaanza kumpiga Dongsik, yani yule mfanyakazi wake, kwamba wewe unanisaliti mimi. Alimtandika mpaka kama amemuumiza sana, na baadaye akawa amemchukua boyfriend wa Sua na kumchana tumboni bwana, ili aweze kutoa viungo vyake vya mwili. Kamchana, oya, hamchani na kiwembe, anatumia ile mashine ya kukatia chuma kudadadeki. Huyu jamaa alikuwa na roho mbaya vibaya mno. Sasa muda huo yule Mio, yule mwanamke yule ambaye alikuwa ananyanyaswa sana kingono, akaamua kuanza kuchezea moto bwana. Akawa amewasha mishumaa mingi sana kwenye chumba cha director. Kwa nini? Kwa sababu director alikuwa amemuingiza mle ili amwage mayonnaise. Lakini ndio hiyo issue ikawa imetokea, ikabidi aende kuiendo haraka. Akawa amemwacha mle mle kwenye chumba chake sasa. Sasa ghafla moto mkubwa ukalipuka kwenye ofisi ya director bwana. Na kwa sababu ya moto huo ulikuwa mwingi sana, ukawa umekimbia na kutambaa kila sehemu haraka yani. Na ghafla kila mtu akachanganyikiwa mle ndani. Na yule dokta mkuu akawa ameacha kile alichokuwa anataka kukifanya pale, akawa amekimbia haraka ofisini kwake ili aweze kuokoa dokumenti zake za muhimu. Lakini ghafla bwana, moto ukawa umemzidia, akawa ameunguzwa kule na akazimia bwana, kwa sababu alikosa hewa pia.
Sasa Mio alivyomuona Sua, Sua akamwita Mio, tafadhali naomba uje tusaidie. Mio akaja pale haraka na kumfungua Sua kamba zote na kuanza kuwakimbiza bwana. Sasa wakati wanakimbia na kutoroka pale na boyfriend wake pamoja na yule nesi, dokta akawa amezinduka na kutokea akiwa katikati ya moto bwana. Akamshika boyfriend wa Sua na kuingia naye kwenye moto bwana. Jamaa akawa ameungua pale pale bwana. Lakini kwa bahati nzuri Sua akawa amefanikiwa kutoroka mle hospitalini. Mwanzoni wakati Sua anaelezea ile story, Namsu alikuwa anajua kwamba hiyo story ni ya uongo bwana. Na alikazana kuendelea kumtia pressure Sua ili aongee ukweli kwa nini alimuua baba yake wa kambo. Sasa ili kuweza kujilinda, Sua akaanza kulia pale na kumwambia kwamba baba yangu alikuwa ni mtu mwenye roho mbaya sana. Alikuwa ananipiga sana mimi. Lakini sio mimi tu, alikuwa anampiga sana mama yangu. Lakini mimi pia ameniingilia kingono mara nyingi kwelikweli bila mimi kumruhusu. Lakini pia Sua akasema kwamba mimi sijamuua. Akamwambia nilipofanikiwa kutoka hospitalini, nilivyorudi nyumbani siku ile, baba yangu alikuwa ameshajiua tayari. Sasa baada ya kusikia ile story kutoka kwa Sua, Namsu akawa ameelewa kwamba huyu binti anaongea ukweli sasa. Sasa siku inayofuata kwenye kipindi chake kama kawaida, watu wamekazana, wako tayari kusikiliza story bwana. Jamaa akaanza kuelezea story nzima na akamwelezea Sua vibaya mno. Akaelezea namna gani baba yake na Sua, yani yule chifu wa polisi, alivyomwingilia kingono Sua, alivyomlazimisha Sua vitu vya ajabu na kumchukua na kumpeleka kwenye hospitali ya vichaa. Na baadaye sasa kesi ikaja ikafunguliwa tena bwana, na jaji akaondoa kesi yote kwa Sua na kusema sasa Sua yuko huru, hakutenda hilo kosa bwana. Na kuanzia sasa hospitali hairuhusu tena Sua kuendelea kushikiliwa kama mgonjwa wa ile hospitali. Sasa baada ya ile kesi kuisha, Bwana Namsu akawa ametoka na kwenda hospitalini kwenda kumchukua Sua. Akawa amemchukua Sua na kumpeleka moja kwa moja mpaka kwenye nyumba yake na Sua. Sasa baada ya kumshusha nyumbani kwake, Sua ghafla akabadilika bwana. Yani sura yake yote ikabadilika, akawa mtu tofauti. Akaja kwenye kioo cha gari cha jamaa bwana na kumwambia kwamba sikiliza, hivi umetumia akili yako yote kweli? Jamaa akaduaa pale anamsikiliza sasa. Sua akasema kwamba hivi unajua kwamba wagonjwa wote wa akili au kwenye hospitali za wagonjwa wa akili huwa hawapewi peni, hauruhusiwi kupewa peni. Kwa nini? Kwa sababu peni ni kifaa ambacho kina ncha, unaweza ukaua mwenzio au ukajiua mwenyewe. Sasa Namsu akawa hajamuelewa nini anachomaanisha pale. Lakini Namsu ghafla akili yake ikaanza kuchakata mambo bwana. Akasema kwamba stori yote ambayo Sua aliongea, ambayo alimwambia yeye Namsu, haikuwa ya kweli bwana. Kumbe stori nzima haikuwa stori ya Sua, ilikuwa ni stori ya mama yake na Sua. Mama yake Sua ndiye aliyelazimishwa kupelekwa kwenye nini? Kwenye hospitali ya vichaa. Na aliyempeleka kule ni baba yake kama ilivyokuwa stori nzima. Lakini baba yake alikuwa anataka kuchukua mali za mama yake na Sua, na ndio maana mama mtu akawa analazimishwa aonekane ni kichaa na kupelekwa kwenye ile hospitali ya vichaa na kufanyiwa vitendo vya ajabu kweli kweli. Lakini ni kweli mambo yote yaliyokuwa yanaendelea kwenye ile hospitali yalikuwa yanafanyika kama yalivyokuwa. Na ambapo Sua anasema kwamba boyfriend wake alienda kumsaidia, lakini kumbe sio boyfriend wake alienda kumsaidia, bali yeye Sua ndiye aliyeenda pale hospitalini kumsaidia mama yake ili aweze kutoroka pale. Na yeye Sua ndiye aliyekuwa anahangaika kumtafuta mama yake siku zote. Lakini yule aliyevutwa kwenye moto na kuungua hakuwa boyfriend wake, alikuwa mama yake. Yaani mama yake ndiye aliyeteseka sana, lakini pia dokta ndiye aliyemvuta mama yake na Sua kwenda kuungua kwenye moto, na ndiye aliyesababisha kifo cha mama yake na Sua. Na kwa sababu hiyo Sua aliumia sana sana. Na Sua alivyomuona baba yake akiwa anakimbia pale hospitalini, akawa amerealize kwamba aliyefanya yote yale ni baba yake. Alipofika nyumbani, Sua akamuua baba yake. Na baadaye Sua akaamua kuandika ile diary, na kuituma ile diary kwenye kituo kile cha televisheni ili iweze kuangaliwa ile story yake bwana. Akiamini kwamba uchunguzi wa kina utafanyika kwenye ile hospitali na mambo mengine yote yataenda na haki itapatikana. Sasa mwishoni tunamuona Sua akiwa anaandaa vikombe viwili vya chai nyumbani kwake. Akiamini kwamba Bwana Namsu atakuja kumtembelea nyumbani kwake, kwa sababu Namsu atakuwa amejua ukweli sasa. Lakini kweli baadaye tunamuona mlango unaita bwana, na nani alikuwa anaingia? Oya, filamu yetu ikaishia hapo hapo. Na oya, ninaamini kweli umeipenda hii filamu. Oya, na kama umeipenda hii filamu, tafadhali usiache kusubscribe kwenye channel hii. Oya wanangu, 80% ya mnaoangalia hamja subscribe jamani, kwani mnanifanyia hivyo? Tafadhali basi bofya tu hiyo alama ya kusubscribe, kwani kuna shida gani? Tusubscribe jamani kwa nguvu basi. Lakini usiache kulike video hii. Pia unaweza ukanifollow Instagram kwa jina la theblack_rover. Oya, ninawapenda ile kinoma noma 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 yani, au vipi?